Na mtazamaji, ripoti za hivi punde ni kwamba mahakama imetoa taarifa dhidi ya kesi iliyowasilishwa mahakamani ya kuzuiwa Rigathi Gachagua kuweza kufikishwa mbele ya seneti kwa impeachment hearing. Mahakama yatangaza kutoa uamuzi kesho saa 8:30 mchana iwapo Gachagua ataweza kufikishwa mbele ya seneti kwa impeachment au la. High Court announces its decision tomorrow at 2:30 p.m. on whether to suspend the Senate impeachment trial of Deputy Rigathi Gachagua or not. Mtazamaji, huenda hii ikawa ni taarifa njema kwa Deputy President Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi ananing'inia na kubisha hodi kuondoka ofisini au madarakani baada ya bunge kupitisha impeachment hiyo yake, na sasa hivi matarajio ya mwisho ni mahakama na seneti. Jaji Mkuu Martha Koome ameteua benchi ya majaji watatu kusikiliza na kuamua ombi la kupinga kuondolewa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Watatu watakaounda benchi hiyo ni majaji Eric Ogola, Freda Mugambi na Anthony Mrima. Kufuatia maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Jaji LN Mugambi mnamo tarehe 11 Oktoba 2024, alisema, ninamteua Jaji Eric Ogola, Jaji Anthony Mrima na Bibi Jaji Freda Mugambi kusikiliza na kuamua ombi hili. Mtazamaji, katika ripoti iliyosambazwa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter wa Cyprian Nyakundi hivi punde, nikiweza kurejelea ripoti hiyo, lakini mtazamaji, kabla nisonge mbele na kusoma ripoti hiyo, ningekuomba kwa moyo mkunjufu na moyo wa dhati uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kuweza kubonyeza alama ya like chini ya video hii, na pia uweze kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Itakuwa kama malipo kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Cyprian Nyakundi aliandika hivi: Chief Justice Martha Koome has constituted a three-judge bench to hear and determine cases challenging the impeachment process of Deputy President Rigathi Gachagua.
Constitute
The bench consists Justices Eric Ogola, Anthony Mrima and Fred Mugambi.
of
Uteuzi wa Koome wa watatu hao ulikuja baada ya Jaji Lawrence Mugambi kupeleka ombi la kupinga mchakato huo wa kumtimua kwa Deputy President Rigathi Gachagua.
wa kumtimua
Kulingana na Mugambi, suala hilo lilipelekwa kwa mkuu wa idara ya mahakama ikizingatiwa kuwa lilikuwa na uzito na maslahi ya umma, hasa timu ya mawakili ya naibu rais wakiongozwa na wakili mkuu Paul Muite walikuwa wameomba mahakama kuu kupeleka suala hilo kwa CJ Martha Koome. Katika ombi lao, Muite na timu hiyo walisema kwamba kushtakiwa kwa DP hakufai kuhusisha idadi katika bunge la kitaifa, bali kulingana na ukweli uliopo. Timu ya wanasheria ya Deputy President Rigathi Gachagua pia inahoji mchakato wa ushirikishwaji wa umma ambao ulifanywa na bunge badala ya zoezi la kupiga kura wiki iliyopita. Kama alivyobishana na DP hapo awali, utetezi wake haukuwasilishwa kwa Wakenya ambao walifanya uamuzi wa iwapo anafaa kushtakiwa au la.
Mtazamaji
Barua hiyo ambayo unaitazama kwenye skrini yako ni barua ambayo ni ushahidi tosha wa ripoti hizi za Simulizi Media. Hiyo ni barua ambayo imeweza kutoka in the High Court of Kenya at Nairobi, Constitutional and Human Rights Division.
Katika
Barua hiyo iliweza kunukuliwa in Chambers of Koome CJ following the orders issued by Honorable Mr. Justice L.N. Mugambi on 11th October 2024. I hereby appoint Judge Eric Ogola, Freda Mugambi and Anthony Mrima to hear and determine this petition together with petitions, na wakaweza kuandika nambari za petition hizo hapo na ikaweza kutiwa saini na Chief Justice Martha Koome. Mtazamaji, tunabaki na matumaini ya kwamba siku ya kesho saa 8:30 mchana mahakama itaweza kutoa uamuzi wa kufurahisha ambapo Wakenya wataweza kuunga mkono na labda huenda ikaweza kumwokoa Rigathi Gachagua kutokana na impeachment au kusikizwa na seneti na hatimaye kuweza kung'olewa madarakani. Letu kama Simulizi sasa hivi ni kubaki kimya na kusubiri kuona kitakachoweza kutendeka siku ya Jumatano na Alhamisi. Lakini mtazamaji, ningependa kukujuza ya kwamba upande huo wa comment section ni huru na free kwako wewe kuweza kunijuza maoni yako.
ambao uko
Kwa hivyo sasa hivi ningependa kukuachia swali moja. Je, unadhani mahakama itaweza kumwokoa Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huu wa comment section nijuze maoni yako. Kumbuka kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa za